Ah, brother, kumbe upo huku?
Ah, niko hapa nafuafua, si unajua tena. Namsaidia saidia shemeji yako.
Hivi brother Clam hajatoka leo eh?
Ya, nahisi atakuwa kalala ndani huko.
Na ulisema lini unaondoka nyumbani?
Mimi bwana nilikuwa na mpango wa kuondoka. Lakini sasa kutokana na mazingira naishi vizuri na blaza hapa. Niona haina haja ya kufanya haraka ya kuondoka. Ngoja nisikilizie kwanza. Angalau na mimi nipate hata kandinga, si unajua tena. Hapo ndo naondoka.
Lakini brother, mimi nina ushauri kidogo. Hivi kwa nini usirudi nyumbani eh? Kwa sababu unajua wewe una familia, una mke na pia una majukumu yako mengine. Mimi naona kama ungerudi nyumbani ukaendelea na majukumu yako mengine.
Hivi unachokiongea unakisikia kweli? Yaani mimi nifanye haraka ya kuondoka humu ndani nakimbia kitu gani? Nakula kwa wakati, nalala kwa wakati. Nikitoka hapo na kaza zangu sebuleni pia napigwa na upepo, blaza akipita kanitia 100, kanitia 200. Mimi niondoke nakimbilia wapi ndugu yangu? Au utaushaanza kuniwekea hivi tena, ushaanza kunikunjia roho ya hivi sasa.
Hapana, mimi sina maana hiyo.
Basi ndo kama hivyo, mimi nipo sana hapa.
Ah, sawa.
Poa. Watu wengine bwana. Nino kiniona mimi kidogo na kula kula shavu tayari ushaanza kunikunjia. Na bado mimi nipo mpaka mseme. Usikimbie mke wangu, nakuomba tafadhali.
Si kitu. Tafadhali naomba unisikilize mke wangu. Nimekukosea nini mke wangu? Shida nini mke wangu? Eh? Au tuseme umepata mwanaume mwenye pesa kunizidi? Eh? Kama kuna mwanaume ambaye umempata mwenye pesa lakini bado mbona unaishi maisha haya? Si kitu. Niambie nini unataka? Sema unahitaji nini, chochote nitakupatia. Au unataka uvae mavazi yenye thamani mke wangu? Niko radhi kukununulia mke wangu. Au unataka uende nchi ya aina gani ili ukikaa uenjoy na nafsi yako? Ah, of course siwezi kuishi bila wewe mamangu. Si kitu, nakupenda mumeo. Hivi unataka kuniambia kwamba umesahau, si ndio? Umesahau ule wakati ambao tunaishi katika hali ya umasikini na kudhalilika, lakini leo Mungu ametujalia tunaishi katika hali ya mafanikio. Mke wangu, unanikimbia why? Ah, si kitu. Tafadhali nakuomba mke wangu, nimekumisi mamangu. Nimekuja kukuomba radhi. Kama unahisi kuna kitu ambacho nimekukosea mamangu, I'm so sorry. Nisamehe mke wangu. Basi kama hakuna nilichokukosea mke wangu, niambie shida ni nini? Si kitu. Niambie tatizo nini mke wangu?
Tatizo kifo.
Ah, kifo? Mbona kama sijakuelewa mama?
Hujaelewa?
Tatizo ni pesa zako.
Sasa mamangu, kama ni pesa, pesa zangu zina nini mama?
Unatupa wakati mgumu sana watu wa kujiuliza maswali, kwa sababu Kaniki wa jana sio Kaniki wa leo. Jana Kaniki ulikuwa na maisha ya kimaskini kabisa, hohehahe kabisa, lakini ghafla tu umekuwa tajiri, umekuwa na pesa nyingi. Kaniki, hizi pesa umezitoa wapi eh? Unajua mtu anapopambana kutafuta pesa na akazipata anastahili kusifiwa, lakini bado sisi tunajiuliza maswali, huyo mtu amezipata kwa njia gani? Tuachane na hayo. Vipi kuhusu mama yako aliyepotea?
Mama mbona yupo?
Unataka kuniambia yupo nyumbani?
Mama amerudi lakini leo asubuhi ndo ameenda Mwanza. Yaani amesafiri.
Kaniki mwanangu, damu yangu itakutesa sana, sababu umeniondoa duniani ikiwa bado nahitaji kuishi.
Hapana mama.
Nguza vimbeda. Pumbavu sana wewe. Sasa kama unataka kumfuata unataka kuelekea wapi? Eh? Utakufa kabla ya siku zako wewe.
Hori mori. You does on me. Umeingiaje ingiaje hapa ndani? Mbona sijasikia hata sauti ya mlango kufunguliwa?
Niliingia nikaona uko biza nafunga vifungo vya shati.
Ah. Karibu sana.
Mume wangu aliniambia kwamba umempatia kiasi cha milioni 5. Hivyo nimekuja kusema asante.
Hicho ni kiasi kidogo sana cha pesa kutoka kwenye mikono yangu. Kuna mazuri mengi yanakuja ya kukufurahisha wewe pamoja na mumeo.
Asante, nakupenda.
Usinipende mimi, ukimpenda mume wako inatosha. Ila mimi nachohitaji ni kitu hichi kimoja tu, huwa unaniburudisha. Hebu tuingie mchezoni kwanza. Karibu.
Hivi Bi Kenzo yupo jamani? Nimemisi maana ni muda mrefu.
Hafu nilisahau kukwambia. Unajua Clamvevo amerudi. Kwa hiyo hata Bi Kenzo sasa hivi yupo kwa kijana wake huko mjini. Ndio maana huku unakuwa umuoni.
Clam karudi?
Eh, wamekubaliana na kijana wake aishi kule mjini.
Kwa Bi Kenzo ataishi na Clam?
Eh, ndio maana yake.
Aisee, hiyo inapendeza. Basi inabidi niende nikamsalimie maana ni muda mrefu sana. Unakumbuka tangu kipindi kile? Ni muda mrefu afu ukizingatia kwa jinsi tulivyoishi naye, tumekaa muda mrefu mno.
Utakuwa umefanya vizuri kwa sababu sio wazo baya, na ukizingatia Bi Kenzo ni mtu ambaye tumekuwa tukiishi naye vizuri sana. Kwa hiyo sio vibaya ukienda kumsalimia.
Mimi naona nianze maandalizi ya safari ili niweze kwenda kumuona Bi Kenzo.
Sawa, hakuna shida kwenye hilo.
Sawa.
Kwa hiyo wewe na wewe mwenzio mnachanga au mchangi?
Wewe si wasa unazidi.
Wewe kila siku humu ndani mchango wa kula, kila siku mchango wa kula, eh? Alafu usijizime data unajua. Ilo fuvu lako silizimishe data. Wewe unakosaga humu ndani, wenzako tunachanga, tunapika na unakaa chini unakula vizuri. Ila tukikosa sisi sasa, mineno inakutoka dada.
Ulitaka nichangishe nini? Kama sio mchango wa kula. Kwani sisi tunalipa kodi mpaka nichangishe mchango wa kodi? Alafu unazungumzia kuhusu kuchanga hivyo viela vyako vya siku moja moja. Unajisahau kuwa mimi naongoza kwa kuchanga. Unajisaulisha hilo eh? Mimi ndo nasimamia familia yote humu ndani. Sasa nisikizeni nikwambieni. Hii ndo kauli yangu ya mwisho. Mnachanga au amchangi?
Siwa, punguza tu utie mchele. Naona ukubwa na kushinda. Watu hapa tunakuaga tuna hela tunachanga. Leo kukosa yanakutoka maneno, tutoe katika hicho chakula. Mkipika si msitupe. Kuleni nyinyi uzidi kuvimbila upasuke.
Wewe mtu mzima, mkubwa jao, mikazo zilo. Tena wewe ndo usisubutu kuongea hata kidogo kwa sababu wewe njaa huiwezi. Funga domo lako.
Lakini sasa umesikia shangazi? Kiukweli hapa ndani sina tumezidi. Tena tunakosea sana. Swala la chakula tu hili linaanza kutufanya hapa ndani maneno yawe kibao, watu wote wanajua kama sisi tunajibizana swala la chakula. Haya mambo kwa Katoni hakuna jamani, hakuna kabisa. Ni huku tu. Tutakuwa lini na sisi jamani?
Hey. Aka, acha ncheke mimi. Haya maajabu ya Musa, kupanda karanga moja ukavuna 100. Mama una hila wewe. Hivyo kitu gani? Kila siku likianza swala la kula mineno inakutoka, mishipa ya shingo inakusimama. Mama mdogo, ukue basi, eh? Hii si familia yako yote hii. Kitu gani wewe unakuwa una roho ya kuvumilia? Eh? Alafu haya yote tumeyataka wenyewe haya. Kaka Tony alikuwa anatoa kila kitu hapa. Hakuna mtu alikuwa anachangishwa wala kutoa senti yake kwa ajili ya chakula. Haya, mmemtia ubaya kaka watu kakata mguu hapa, mmeanza. Toeni 100, toeni 200. Mimi nawatangazia mapema mjue kukicha kesho sipo. Nachukua mabegi yangu naondoka zangu kwa Katoni, nikale zangu batani.
Unaizungumzia ila eh? Ila yako hapa kunuka bila kidonda. Tena wewe ndio usiongee kabisa. Yamekushinda ya kwako, umekuja kutongezea familia.
Wewe hapa kwetu.
Mwewe kunguru.
Utajijia.
Lakini shangazi kiukweli anasema ukweli.
Ukweli upi?
Ah. Sisi tumekosea jamani, tumekosea sana, tukubali tu hilo. Eh? Sisi tumeenda kumtia ubaya Kakatoni eti mshirikina. Kwa ushirikina gani yule bwana aliokuwa nao? Lakini hatujuti hata kidogo. Kazi iliyobakia kukomoana komoana kwenye swala la chakula. Mtu kikosa msumbuani. Chakula chenyewe ni ugali na miguu vya kuku na vikachumbari. Mimi mpaka najuta kurudi ba.
Kwa nini usingebaki huko huko? Alafu unazungumzia kuhusu swala la kupatia. Sisi tumekosea, si ndio? Sasa kama hapa tumekosea, kwa nini unabaki hapa? Hebu kwanza nikuulize wewe. Kuna siku ulishawahi kukaa ukawaza kuanzisha familia yako wewe? Au unakimbilia kwa mwanamume mwenzio?
Sasa shangazi, ndio udugu wenyewe huo.
Eti udugu. Udugu donda ndugu. Jitafutie maisha yako, sio kwa mwanamume mwenzio.
Kidawa, kama unaondoka tunaondoka wote, maana hizi hekaheka za undani zimenichosha.
Sasa nakwambia hapo ubaki nani? Nendeni nyie marehemu watarajiwa.
Ehe, bibi wewe, kome. Koma. Tena kama tamani mpaka zoe, sikiza nikwambie. Wewe unachokunisa.
Aslimani mimi nikianganyaga hapa bwana.
Nitakufanya vibaya. Shoga, mwanga wewe sio kakaangu.
Niachie. Usinishike.
Basi basi.
Shoga si nini jamani?
Wewe mbwa wewe. Siku ile alikuwa ameongea nikajua labda kateleza. Lakini huyu amezamiria kurudia tena mara pili.
Muache.
Nimwache nini?
Basi.
Kwa hiyo nyewe mmeamua kupiga kolabo, si ndio? Sasa kama mmeamua kunipiga kolabo, tafuteni producer mzuri kwa sababu mimi nacheza miziki yote. Ubaya. Niachie ubaya nakwambia usimtafute. Niachie.
Kwa ndo unaniacha?
Inabidi niwahi, si unajua mume wangu sasa hivi atakuwa ameshaamka.
Naelewa, naelewa. Lakini sijui nikueleze vipi. Unanichanganya, unanifanya nakuwa kama chizi kiasi ambacho mpaka kuna muda nasahau kama na mume. Nakusifia, wewe ni mzuri, mzuri ndani mpaka nje. Tafadhali usije kuniacha, hili penzi ni moto, linachanganya akili yangu. Take care. I love you.
Asante, I love you too. Bye.
Okay, bye. But this is bad thing. Pesa ni kitu kibaya sana.
Mimi nadhani utakuwa umeota, na baada ya kuota sasa unahamisha tukio la ndotoni kulileta kwenye uhalisia. Si kweli mama yangu, siwezi fanya kitu kama hicho.
Usizani mimi mtoto mdogo wewe. Kwa macho yangu jana usiku nimemwona shemeji yako akitoka chumbani kwako na kuelekea chumbani kwa mume wake. Alafu unaniambia eti ndoto. Ndoto gani hiyo unaisema wewe? Eh?
Hata kama ningelala nikaamka na kuota ndoto kama hiyo, basi ningejikemea vikali sana huku nikilia machozi. Mama, sasa kuna maana gani ya kumsaidia? Yaani, na maana gani ya kutoa msaada sasa? Hii inaonyesha dhahiri mama yangu unazeeka. Unachukua matukio ambayo umeyaota usiku kwenye ndoto zako, unayahamisha kwenye uhalisia. Na the way unavyokomaa, unavyoyakomalia ni kana kwamba vile matukio ambayo yametokea kweli mama. Kweli. Yaani hata kufikiria mama anaweza kufanya kitu kama hicho. Nimekueleza mama, nimebadilika. Huyu wa sasa sio yule. Nimebadilika mama yangu. Wanasema mkubwa akosei, lakini kwa hili mama umenikosea na unastahili kuomba msamaha.
Mambuo, vipi mbona kama hivyo?
Mwanangu, kuna kitu kama hakipo sawa.
Ni kitu gani?
Jana usiku nakumbuka mimi niliamka kabisa. Unajua mimi waga na kawaida naamka usiku, nashuka sebuleni nafanya maombi. Nilipoamka nimemwona shemeji yako akitoka chumbani kwa Clam na kuelekea chumbani kwake. Na aliponiona alikuwa kama mtu mwenye hofu fulani hivi. Kisha akaingia chumbani kwao. Leo asubuhi mimi nimemfuata Clam na kumuuliza juu ya tukio alilolifanya. Amenikatalia, ameniambia sio kweli na haiwezi kuwa hivyo. Anasema eti inawezekana ikawa ni ndoto niliyoiota na kuihamishia kwenye tukio la ukweli. Lakini mimi nikifikiria mbona sio ndoto? Na kama ni ndoto, Clam kufanya kitu kama hicho sio kweli, kwa sababu ni kitu cha kishenzi na cha kishetani. Mimi mwanangu sijamlea kwenye maadili kama hayo kwa kweli. Na kufanya hivyo inaweza kuwa ngumu. Ina maana inawezekana ikawa ni ndoto kweli? Au ndio tuseme siku hizi nazeeka vibaya, si eti?
Mama mkubwa, hebu tufanye kama akijitokea kitu vile. Alafu hapa kitu cha kufanya ni kumwambia tu kaka kwamba arudi nyumbani kwake haraka. Alafu ya maswala sijui ya ndoto sijui nini, tuachane nayo mama.
Karibuni mkari.
Asante Tatu. Za saizi Katoni.
Salama.
Shikamoo Katoni.
Marahaba, mambo vipi?
Poa.
Katoni ndo tume
Nawaelewa sana ndugu zangu. Chumba chenu kile kule mwisho.
Katoni, unatujua ndugu zako. Nimeipenda hiyo.
Asante. Asante Katoni.
Mfumo ni ule ule.
Hey. Ndugu yangu, kuna watu wanaishi. Aso. Ndio maana tukitaka kuja huku kwa Toni shangazi, si watafuta vingwengwele kibao. Mara Toni mchawi, mara msiende kule, mara msifanye, waende watoto tu. Ah, Toni anaishi mwali wangu.
Tamam. Alafu sisi tunaishia.
Na ndio maana naanza sekeseke za uchawi, su za nini za nini. Huyu kaka watu wana uchawi gani?
Sikiza nikwambie kitu. Yule anaweka vigingi kwa Toni, sijui msiende, mtatolewa kafara. Kafara atatutoa yeye. Ule unene sio wa bure ule ndugu yangu. Mi nyama ya watu ile. Hey, ndugu yangu.
Ndugu yangu, yule mama mimi namuogopa. Shangazi sasa hivi mimi namuogopa kabisa. Mimi sirudi kule tena, mimi sirudi kwa staili hii. Mambo haya mitaa mwamwalu mwamwalu, mtanda kama huu siendi.
Hey, nilikwambia mimi wewe. Nilikwambia kabisa mimi mashetani yangu hajawahi kuongopa hata siku moja. Wanamtia ubaya tu kaka Toni. Haya umeona sasa, mstaarabu, mpole, tumefika pia. Karibu ni jamani chumba chenu kile pale. Hayo ndo maisha ndugu yangu. Hey, sirudi mimi. Watanisikia tu huko.
Kidawa, nakujua umeumbwa na fungu la kukosa wewe. Mabwana wa huku utawakataa, wale bodaboda wale vishandu wale ndio watakuwa wako. Sasa kama unataka kwenda kule kwa shangazi, mimi siendi, nenda.
Yani saa hizi nitaanza kujibadilisha taratibu, natoka kwenye hao mabodaboda wa Uswahili na mimi nitakuwa kishua. Hey, we. Ah, hapana.
So wa mtandao au ndo ile mistufi shoga yangu tunaisikia kwa miaka nyingi.
Ndugu wangu, hivi juu juu shoga wangu mtu ataidi hapa natamani niruke.
Mke wangu. Mke wangu. Mke wangu. Mke wangu. Mke wangu.